Luhaga Joelson Mpina.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii. Katika mchango wangu niliyochangia kwa maandishi ambayo na Mheshimiwa Waziri ameurejea hapa, ni kweli nilihoji kwamba taasisi 16 ambazo zinaunganishwa na 6 na 4 zinafutwa, na maamuzi haya ameyarejea pia kwenye hotuba yake ibara ya 29 na ya 30, lakini na kamati nayo pia katika ibara ya 241.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto ya hapa ni moja. Waziri amefuta na ameunganisha mashirika wakati mchakato bado unaendelea. Kwa hiyo hauwezi ukafuta mashirika alafu tena ukasema kuna mchakato bado unaendelea. La pili, mashirika haya ya umma yalianzishwa na bunge hili kwa sababu zilizokuwepo muhimu. Hayawezi kufutwa nje ya bunge hili bila kuelezwa sababu hizo muhimu zilizopelekea kufutwa. Lakini la tatu, ukifanya maamuzi ya kuyafuta mashirika haya alafu baadaye ndio ukaleta sheria hapa bungeni, bunge hili liliizie kufutwa kwa mashirika hayo kupitia sheria zilizoanzisha mashirika hayo. Kama bunge likikataa maamuzi yako hayo ya kubadilisha sheria, na wewe tayari umeshautangazia umma kwamba mashirika hayo umeyafuta au umeyaunganisha, alafu bunge likaja kukataa. Kwa hiyo hiyo naiona kabisa kwamba ni kuingilia mamlaka ya muhimili wa bunge serikali, kwa sababu haikupashwa kufanya hivyo, ilipashwa ianze mchakato mwanzo, halafu sasa ije hitimishie na kufuta au kuunganisha.
Haya,
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu nyingine ninayoiona hapa ndio hiyo ambayo nimemaliza kuitaja kwamba huku waziri anatueleza kwamba wizara zile bado zina mchakato sasa wa kuanza kufuta hayo mashirika na kuyaunganisha kwa mujibu wa sheria. Sasa kama ilikuwa ni machua kiasi hicho, yeye hilo tangazo aliloleta kwa umma lilikuwa linahusu nini, huku akijua kwamba mawaziri wa kisekta wanaohusika na hayo mashirika bado hata hawajahitimisha, na pengine yawezekana hata wao wakampinga maamuzi yake. Kwa mfano, huwezi ukafuta shirika la EPZA ukaunganisha shirika la EPZA ukaunganisha na TIC.
haya, asante sana.
Sasa haya yote Mheshimiwa Spika, lazima tuambiwe kwa kina kama bunge, tufikie maamuzi ya kufuta kwa pamoja yasifanywe na waziri.
Haya, umeeleweka mheshimiwa, umeeleweka.
Na kama hata sitapata majibu sahihi, nitaondoka na mshahara wa waziri na sitaurudisha.
Kanuni ya 122 haitakuruhusu kuondoka na mshahara wa waziri, lakini utaweza kuondoka na shilingi moja. Waheshimiwa wabunge, ili tuliweke sawa isije ikaonekana kwamba ametoa hoja nyingi kwenye jambo ambalo kanuni inataka jambo moja mahususi. Sasa yeye aliita mambo, lakini ukimsikiliza unagundua ni mifano ya hoja moja tu ya kufuta mashirika ya umma. Kwa hiyo nimeona nilifafanue hilo. Mheshimiwa Waziri, ufafanuzi.
Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, kwanza katika hoja yake Mheshimiwa Luhaga Mpina amekubaliana na uamuzi wa serikali kimsingi. Naomba nimnukuu. Anasema hivi, ukurasa wa 3 wa hoja yake: kwa muda mrefu tumekuwa tukishauri serikali kuunganisha au kufuta baadhi ya mashirika na taasisi za umma ambazo zina majukumu yanayofanana na kuingiliana kiutendaji, yanayojiendesha kwa hasara na kutegemea ruzuku ya serikali. Kiujumla sina tatizo na uelekeo huo wa serikali. Kwa basically kwenye hoja yake ameunga mkono uamuzi wa serikali. Sasa nije hoja yake ya pili.
Sasa ngoja ngoja. Kwa nafasi hii haumjibu hoja, haumjibu mchango aliochangia. Kwenye ngazi hii unajibu hoja yake aliyoileta wakati wa kushika mshahara hapa. Asante sana.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo hoja yake kwamba tumefuta nje ya utaratibu, kama nilivyosema Mheshimiwa Spika, tumezingatia sheria. Lakini pili, kufuta haya mashirika na kuunganisha ni mchakato. Kwa tangazo ambalo nilitoa kwa niaba ya serikali, tulizielekeza mamlaka husika zianze mchakato wa kuunganisha na kufuta mashirika haya kwa kuzingatia sheria ambazo zimeanzisha mashirika haya. Kwa hiyo ni mchakato ambao unaendelea, ndio maana kama ni TIC ipo, ndio maana tumetambulisha watu wa TIC na EPZA. Moja mashirika ambayo yanaunganishwa ni TIC na EPZA, bado zinaendelea kufanya kazi mpaka pale mchakato wa kisheria utakapokamilika. Kwa hivyo ni tangazo la kufuta kwa kuzingatia mchakato wa kisheria kwa Kwa kuzingatia sheria ambazo mashirika haya yameundwa nazo. Mheshimiwa Spika.
Kwa hivyo mashirika hayajafutwa.
Mashirika hayajafutwa, ila serikali imetangaza mchakato kuyafuta kwa kuzingatia sheria ambazo zimeundwa. Yatafutwa pale ambapo sheria husika zitakuwa zimebadilishwa ama kuwekwa vinginevyo.
Mheshimiwa Luhaga Mpina.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri aeleze ukweli. Ukisoma ibara ya 241 ya kamati inayomsimamia inasema wazi kwamba wizara hii imefanikiwa kufuta mashirika matatu na kuunganisha mashirika 16. Kwa hiyo aseme ukweli kama anarekebisha matangazo lake na mantiki ya tangazo lake kwenye umma lilikuwa ni nini? Kama serikali bado ina mchakato, alitangaza kufanikisha nini? Na kama nilivyosema Mheshimiwa Spika kwamba leo hii watumishi umewaambia kwamba shirika lao linafutwa, alafu unasema morali ya kazi itakuwepo. Shirika kufutwa inategemea aidha utahama au utapelekwa wizara gani.
Mheshimiwa Mpina, kwenye ngazi hii hautoi tena maelezo mengi ya kiasi hicho. Wewe kama umeridhika na maelezo aliyotoa Mheshimiwa Waziri unasema umeridhika, unakaa. Hukuridhika tunasonga kikanuni kabisa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa mwongozo wako, na sasa niwaombe sana wabunge wenzangu waniunge mkono hili jambo tulijadili, ili mwisho wa siku mimi niondoke na huu mshahara wa waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili niweze kuondoka na shilingi ya Mheshimiwa Waziri.
Haya, hoja yako haijaungwa mkono. Haya, waheshimiwa wabunge, wewe umesimama baada, hata hivyo uko peke yako, kwa hivyo hoja haijaungwa mkono.
Spika, mimi siungi mkono hoja ya Mpina. Mimi ni mwenyewe nataka kushika shilingi.
Haya, asante sana. Sasa ngoja hilo la kwako la baadaye kidogo. Mheshimiwa Mpina, hoja yako imeshafungwa, hakuna mbunge amekuunga mkono, kwa hivyo tunaishia hapo, tunasonga mbele. Umeshatoa, si ulipewa nafasi ukakaa? Sasa hatuendi namna hiyo. Wewe umepewa nafasi ya kutoa hoja na ukasema wabunge wenzangu waniunge mkono, ukakaa, hakuna mbunge aliyesimama, ndio hujaungwa mkono. Ndio utaratibu ulivyo. Ndio utaratibu ulivyo. Waheshimiwa wabunge, hoja ya Mheshimiwa Mpina hiyo, lakini Mheshimiwa Waziri, katika ule uhalisia maelezo ya kamati namna yalivyoandikwa hapa, lakini ufafanuzi ambao wewe umeutoa hapa na hata labda niseme hata mimi nilipoliona tangazo niliamini kwamba mko katika kupima shirika lipi litafutwa, shirika lipi litaungana na lipi, kwa sababu hoja ya kufuta, kama shirika lilianzishwa na sheria haliwezi kufutwa kwa mchakato nje hapo, na ndio maana hata tume tulikuja hapa tulifuta na tukairejesha wenyewe, tume ya mipango. Kwa hiyo utaratibu ni huo huo, mtakapokuwa mmejiridhisha huko, basi sheria itakuja hapa, sisi ndio tunafuta kwa sababu mtakazotuambia. Lakini ili isilete mkanganyiko, na nadhani ufafanuzi ulioutoa ndio ambao unasimama kwamba wizara na taasisi zenu zimepewa taarifa kwamba kuna hiyo nia ya kufuta. Kwa hivyo watu wajieleze kama wanaona kwamba bado wana umuhimu au wengine waungane na mambo kama hayo, ili isije ikaonekana kwamba kuna utaratibu nje ya ule utaratibu uliowekwa kisheria ambao tumetunga sisi wenyewe. Waheshimiwa wabunge, alisimama hapa Mheshimiwa Dr. Kimei akisema na yeye anataka kutoa shilingi. Sasa utaratibu wetu wa mbunge anayekuwa ana hoja kwenye kifungu cha kutoa shilingi, lazima taarifa niwe nayo hapa mbele kutoka kwenye pande mbili kwa maana ya chama chenye wabunge wengi humu ndani na wale walio wachache. Sasa taarifa sina hapa mbele ya kwako mheshimiwa, lakini utaruhusiwa kwenye mafungu mengine huko mbele kwa maana ya mshahara. Kikanuni ndio utaratibu ambao tumejiweka. Mheshimiwa Kimei, hebu ngoja washa kisemeo sikusikii. Mheshimiwa Kimei.
Na langu ni rahisi sana, sio gumu kama la Mpina. Ni dogo tu.
Ni dogo tu Mheshimiwa Spika.
Ngoja kwanza, kwa sababu inabidi niendeshe kikanuni. Atasimama siku nyingine mtu mwingine nitakuwa nimemuonea nikimnyima. Unasema jina lako ulipeleka kwa katibu? Basi hapa mbele hajaleta. Na kwa sababu hajaleta, utaratibu wetu ule wa kawaida ndio inabidi utumike. Nikibadili utaratibu manake nitakuwa nimebadili utaratibu, kila tutakapokaa hapa mtu mwingine akisimama itabidi nimruhusu. Kwa hivyo, waheshimiwa wabunge, tunaendelea. Hoja ya mshahara wa waziri ilikuwa ni jina moja na ndio hilo ambalo tumeshalikamilisha hapa. Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1002 shilingi milioni 607,040.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1003 shilingi bilioni 1,502,032,000.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1004 shilingi milioni 476,980,000.
Kifungu kinaafikiwa.
Kifungu 1005 shilingi milioni